Hello, ha. Hamjambo, hamjambo, hamjamboni tena. 2023 ndio ile tunaifukuza. 2023 tunaifukuza, inaenda, tunahesabu siku sasa. Wacheni niwaibieni siri ama niwaambie kama hamna akili ama hamjafikiria ama mnaona tu kunaenda tu hivi zege mnege, mambo yamegeuka, mambo yamekuwa tofauti. Kwanza, karibuni tena katika channel yangu, kwa majina ni Betty, na kwa wale ambao ni wageni, tafadhalini karibuni tena. Na wale ambao ni wa kitambo, jamani, tupambaneni mahali pamoja. Karibuni tena katika Jamvi la Mapenzi. Kama kawa, mapenzi yataendelea kufundishwa na siwezi kuacha. Maybe siwezi kusema pengine ni kipaji changu ama si kipaji changu, lakini mapenzi lazima tutaendelea kuyafundisha ili wale wako kule mashinani, wale ambao hawaelewi nini kinaendelea, at least wanajua ama wanapata mafunzo. Anyway, nataka niongee kuhusu hii hali ya sasa. Unaweza kuona siri ni kwamba tunaelekea Christmas. Tunaelekea Christmas. Christmas na New Year. 2023 nimesema 2023, wacheni niwaibie siri ambayo wewe katika ile relationship uliokuwa uko ama uko saizi, sasa umeona mambo yamegeuka. Yaani wewe umeona tu ghafla bin vu jamaa ama pengine demu amechoka. Yaani it's like ni kambe yuko ni kambe hayuko. Yaani kimya si kimya, yaani ana mahasira si mahasira. Watu wamechokana na mizigo. Watu wamechokana na tabia. Yaani watu wamechoka na vitendo. Yaani wamechoka kukorogwa akili. Tumeelewana? Wapenzi, wamechoka kukorogwa akili. Wewe kama mwanaume unaona, ama wewe kama mwanamke unaona jamaa wako, mpenzi wako, yule mtu aliyekuwa anasema nataka tuoane, tutaoana pengine mwaka ujao, pengine tutaenda sijui sherehe, sijui tutaenda honeymoon, sijui tutaenda yani kufurahia, nini tutaenda yani, vitu kama hivyo, name it, yani hesabu hivyo vitu, vihesabu kabisa, wewe vikaunti tu useme huyu jamaa wangu basi, ama pengine mpenzi wangu alikuwa ananiambia hivi na hivi na hivi, alafu ghafla vinvu du, story imekatika. Huyu jamaa ameenda silent. Huyu jamaa amekanyagia kamba, yani yeye ameamua ameenda kimya. Kwanza simu ni za kufikiria, kama akupigia asikupigie. Ukimtext anakudunga blue tick. Haya, ama pengine ukimpigia anakuambia kidogo nitakupigia baadaye niko busy. Watu wamechoka. 2024 watu wameamua wanaenda na mizigo mingine tofauti. Wameamua wanaenda na mizigo ingine tofauti. Yaani wameamua wanabeba mizigo ambayo si mizito. Mizigo ambayo inaweza kubebeka. Kwa sababu nikasema hivyo, na uone pengine mwanamke ameanza kuchange attitude. Ghafla demu ameanza kuchange tu ghafla attitude zake, yani yuko in different moods. Yani ni kambe ye yuko ama kambe hayuko. Baba, huyu mwanamke alichokana na tabia zako. Huyu mwanamke ameamua next year, yani kuanzia tarehe 1, yeye ameamua ana step out. Na ikiwa ana step out, yeye ameamua anakanyaga akienda akiendanga. Ndio umeona ameenda silent, especially mwanamke akiamua anaenda kimya. Huyo mwanamke huwa ni kitu ingine hatari sana, kwa sababu hautaweza kujua kwanza amekupangia nini.
Hautaweza kujua kwanza ndiyo yuwakupenda tena, ama pengine alikusamehea venye ambao ulikuwa umemkosea jana, ama pengine kunaendaje. Huyu mwanamke ameenda amekanyagia kiatu na amenyamaza kimya. Wewe ukiingia kwa nyumba anakusalimia, ama pengine hata asikusalimie. Unakuta chakula umetengezewa, umewekewa kwa meza, pengine anaweza kuambia tu maji yako bafuni, ama nenda ukaoge, alafu stori zinakatika. Watu wamechoka. Tumeelewana? Hii ni siri ambayo nataka nikuambie saa hizi. Kaa ukikaa chonjo ukiangalia mpenzi wako katika hizi pilika pilika za Christmas. Hizi pilika pilika za Christmas mpaka ka New Year kaishe mwaka ujao, hali itakuwako si sawa. Wanawake, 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 nataka niseme na wanawake, huu ndio ni ule wakati wa kubebeshwa mimba ambao huko umeitarajia. Huu ndio ule wakati wa mwanamume na wewe kupata ugonjwa huko umeutarajia. Kitu ni mwanamke inatakikana ukae chonjo, na huu ndio wakati ule mwanaume atakayepachikwa mtoto ama mimba ambayo si yake. Mwanamume utadungwa mtoto ambao si wako ama mimba ambao si yako. Huu ndo ni wakati. Hapa kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni lazima ukuwe chonjo. Mwanamke usienda kubeba mimba kwa sababu unataka kwenda kumfurahisha yule mwanaume na pombe, ama unataka kwenda kumfurahisha yule mwanaume akikununulia pombe unakunywa unajisahau. Na wewe mwanaume usione umechekewa ukaona huu mwanamke pengine ni msafi zaidi na hamjaenda kupimwa. Kuna mambo mangapi hapo? Kuna mwanamke kubeba mimba, mwanaume kubandikwa ugonjwa na mtoto ambao si wako, ambaye si wako, ama mimba ambayo si yako. Ni huu ni wakati, huu ndo ni wakati tumeamua tunaenda kuingia mahali ambao tulikuwa tumepatamani. Ni huu mwaka ukiisha tu, next year tuko kwenye nyumba ya mtu mwenye ambao hakuwa ametarajia. Hakuwa ametarajia. Yaani yule mwanaume hakuwa ametarajia kwamba mimi nitaenda kuingia kwa hiyo marriage. Na ndo huo mwaka umeshafika, nishajiingiza na nishabandika, nishasema niko na mimba. Halafu maisha yanaendelea. Aidha mwanaume unataka ama hautaki, ile mimba lazima utailea. Kwa sababu mwanamke akishaamua kumpenda mwanaume, mwanamke huwa ndo ni hivyo. Anyway, tumesema ni mwaka mpya unakuja na mambo ni mapya. Wewe angalia tu category venye ma story venye kunaenda saizi. Hali imekuwa tofauti. Watu wamechokana na mizigo ama watu wanataka kubandika na mizigo. Na si mizigo mizito, ni mepesi tu, rahisi. Karibuni tena katika channel yangu. Napenda sana. Hai.